Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ya jana ya ROTIMI pamoja na mpenzi wake Vanessa ambaye alikuwa ndo mwenyeji wake. Mimi naweza nikasema VANESSA MDEE alikuwa mwenyeji wake kwa Tanzania na alikuwa mmoja kati ya watu ambao walifanya show isikike like yeah, hii show ni kali sana. Unajua ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo baadhi ya watu hatukutegemea kwamba atakuja kufanya kwa ukubwa kama ule, mapokezi atakuwa manene kiasi kile. E bwana, unaambiwa ROTIMI bwana na VANESSA MDEE, hakuna tena maneno ambayo tunaweza tukaongea nje ya kila ambacho tunakiona. Mapenzi, mahaba ni kama yote, lakini pia kazi za mziki zinaendelea vile ambavyo amekuwa amepanga. Ambacho ningetamani sana kudokezea ni juu ya show ambayo waliandaa jana usiku. Show yenyewe by the way ni kwamba ilifanyika kwa kiasi kikubwa kidogo. Kiingilio kilikuwa ni shilingi 30,000 ya Kitanzania. So imekuwa ni tofauti sana na vile ambavyo watu wengine tumeshazoea viingilio vya kawaida vya hapa nyumbani kwetu Bongo. Mtu akihitaji kwenda kufanya show unaambiwa ni lazima show itafanyika labda kwa shilingi 5,000, sometimes shilingi 3,000 mpaka inafika, na viingilio vya wastani ambavyo tumeshavizoea sana shilingi 10,000 na VIP zinaanziaga shilingi 20,000. Lakini kwa upande wa ROTIMI na Vanessa kama wapenzi, usiku wa kuamkia siku ya leo mwaka mpya 2020, by the way I thank God ya kwamba tumeuona na ni mwaka mpya kabisa ambao tunaweza kusema yeah, we thank God kwa sababu imekuwa ni moja kati ya siku njema sana kwetu. Sasa leo imekuwa ni moja kati ya surprise kubwa sana ambazo ningetamani usifahamu tu kwamba VANESSA MDEE pamoja na ROTIMI wamefanya mambo makubwa zaidi usiku wa kuamkia leo, na pia wameendelea kutumbuiza na mapenzi yao yanaendelea kufanyika vile ambavyo wamejaliwa kuyaweka. Mimi ni Tage HAS_BILLION, nishakwambia nitajitahidi pale nitakapoweza kuwaletea kila update ambayo itakuwa inaendelea Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka Tanzania. Nategemea pia kuwaletea exclusive interview mara punde tu nitakapopata chance ya kukutana naye, ni lazima nisogeze kupitia hapa ndani ya HBTV. Mimi nikwambie tu kitu kimoja, hakikisha umesubscribe, hakikisha pia umetune in kupitia HBTV na umebonyeza alama kikengele ili usije ukapitwa na update yoyote ile masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Asante, naomba niwaache then tukutane hapo baadaye kwa ajili ya update nyingine kwa undani zaidi. Like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.